Karibu kwenye meza ya Vickdimpoles, subscribe ili kupokea taarifa pindi tunavyozi upload. Kama tulivyokujuza hapo awali ni kwamba Nicholas Biwott aliweza kuaga dunia mnamo mwaka 2017. Hii ni baada yake kuugua kwa kipindi cha takriban mwaka moja. Ikumbuke kwamba Nicholas Biwott alikuwa ni mojawapo ya watu matajiri zaidi nchini Kenya, na inasemekana kwamba utajiri wake mwingi aliweza kupata kipindi yupo katika serikali ya Moi, wengi wakisema kwamba utajiri wake ulikuwa umezungukwa na magendo mingi. Ina maana kwamba utajiri wake kwa wingi haukuwa wa halali bali wa njia za mkato. Na inatokea kwamba kipindi cha mazishi yake Nicholas Biwott alikuwa amepeana amri kipindi yuko hai akisema kwamba wakati akifa bila shaka akaweze kuwekwa katika jeneza la dhahabu, pamoja vile vile jeneza hilo liwe bulletproof. Nicholas Biwott alisema kwamba hadi kipindi cha kifo kuna maadui ambao watakuwa bado wanamwandama, na hivyo alitaka kwamba jeneza lake liwe bulletproof, na kutokana na social class yake alisema kwamba jeneza lake liwe gold coated. Unapata kwamba amri yake iliweza kutimizwa, kwani kipindi aliaga dunia jeneza kutokea majuu liliweza kuagizwa kwa sababu jeneza ambalo alitaka halingeweza kupatikana nchini Kenya. Unapata kwamba kutokana na hili aliweza kupewa mazishi ya kifahari zaidi ambayo hayajawahi tokea nchini Kenya. Inasemekana kwamba gari la mamilioni ya pesa pia vilevile liliweza kuagizwa kipindi anasafirishwa kutokea mochari hadi eneo ambalo alizikwa, na inasemekana kwamba gari hili kwa kweli liliweza kugharimu pesa mingi zaidi, na ni mazishi ambayo huwa yanazungumziwa sana nchini Kenya, wengi wakisema kwamba ni mojawapo ya mazishi ya hali ya juu ambayo yamewahi kutokea nchini Kenya. Kwa wewe ambaye uliweza kushuhudia mazishi ya Nicholas Biwott, je, una maoni yapi? Hebu drop comments zako na kumbuka kusubscribe kwenye channel ya Vickdimpoles ili wa kwanza kupokea taarifa zetu pindi tunavyozi upload, au sio?